Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza vipindi vya leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako Baba, tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Tunakuomba Baba na tunakusihi utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Somo la 430 lenye kichwa kinachosema Upanga wa Bwana. Kumbuka tunashughulikia agano la milele. Twende katika fungu la maandiko Ezekieli 21 mstari wa 8 hadi wa 10, ambapo anasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri useme, Bwana asema hivi, nena, upanga, upanga umenolewa na kusuguliwa. Umenolewa ili kufanya machinjo, umesuguliwa ili uwe kama umeme. Basi je, tufanye furaha? Upanga unadharau fimbo ya mwanangu, kama unavyodharau kila kitu. Tuingie moja kwa moja kwenye upembuzi yakinifu. Ni bora kufanya kama Mariamu alivyofanya. Aliyaweka mambo haya moyoni mwake na kuyatafakari, na hilo lingekuwa jambo jema kwetu kufanya hadi wakati ambapo tutaweza kuthibitisha na kufahamu jumla ya mambo tunayoyajadili. Mpango wa wokovu ni mpana sana, ni rahisi lakini mgumu sana, ni vyote viwili kwa wakati mmoja. Na baadhi ya mambo ya ndani zaidi ya maandiko na roho ya unabii hayataonekana hadi tutakapokuwa tumeshughulika na sehemu mbalimbali za picha nzima, ndipo tuweze kuzileta pamoja ili kuona dhana hiyo. Unaweza kupendezwa na kauli hizi mbili ambazo nilikutana nazo wakati wa Juma. Ya kwanza imechukuliwa kutoka katika Review and Herald Novemba 26, 1892, ambapo mjumbe wa Mungu anasema hivi: Roho Mtakatifu ni uwepo binafsi wa Kristo kwenye nafsi. Je, umeona neno hilo binafsi mle ndani? Roho Mtakatifu ndiye njia ambayo kwayo Kristo anaweza kuwepo ndani ya mtu binafsi. Kisha hapa kuna moja katika Evangelism ukurasa wa 616 anasema tunahitaji kutambua kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi kama vile Mungu alivyo nafsi anatembea katika viwanja hivi. Maana yake hapo wanawili wote wamepigwa chini. Sasa hiyo ilikuwa kauli iliyotolewa kuhusiana na chuo cha Avondale. Ninachotaka kubainisha hapa ni ukweli kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi sawa na Mungu alivyo nafsi. Sasa ninasoma mambo mawili au matatu tu hapa kwa faida ya wale ambao ni wapya kwa mfululizo huu. Hii imechukuliwa kutoka katika Gospel Workers ukurasa wa 297, ambapo mjumbe wa Mungu anasema hivi: Mungu anakusudia kwamba hata katika maisha haya ukweli daima utakuwa unafunuliwa kwa watu wake. Wakati wowote watu wa Mungu wanakuwa katika neema, watakuwa wakipata ufahamu wazi zaidi wa neno lake. Watatambua nuru mpya na uzuri katika kweli zake takatifu. Hii imekuwa kweli katika historia ya kanisa katika enzi zote, na hivyo itaendelea hadi mwisho. Bado hatujafika mwisho, kwa hivyo tunaweza bado kutarajia kutambua nuru mpya na uzuri na kweli takatifu za neno, na kuwa tunapata ufahamu wazi juu yake. Lakini maisha dhahiri ya kiroho yanapodidimia, hapo ndipo watu wanapoingia kwenye mkumbo na kushindwa kufanya maendeleo. Imekuwa daima mwelekeo wa kuacha kufanya maendeleo katika maarifa ya kweli. Watu hupumzika wakiwa wameridhika na nuru ambayo tayari wamepokea kutoka kwenye neno la Mungu, nao hukatisha uchunguzi wowote zaidi wa maandiko. Wanakuwa wahafidhina na kufutafuta kuepuka mjadala. Usimchunguze chunguze Mungu. Anaendelea kusema, ukweli kwamba hakuna mabishano au hamasa miongoni mwa watu wa Mungu haupaswi kuchukuliwa kuwa uthibitisho wa kuhitimisha kuwa wanashikilia sana mafundisho sahihi. Kuna sababu ya kuogopa kwamba huenda wasiweze kutofautisha waziwazi kati ya ukweli na makosa. Wakati hakuna maswali mapya yanayoibuka kwa uchunguzi wa maandiko, wakati hakuna tofauti ya maoni inayoinuka ambayo itawafanya watu waichunguze Biblia kwa ajili yao wenyewe ili kuhakikisha kuwa wana ukweli, watakuwepo wengi sana kama nyakati za kale watakaoshikilia mapokeo na kuabudu wasichokijua. Anaendelea kusema, nimeonyeshwa kwamba wengi wa wanaodai kuwa na maarifa ya ukweli wa leo hawajui kile wanachoamini, hawafahamu ushahidi wa imani yao, hawana uthamini wa haki wa kazi kwa wakati huu. Wakati wa kujaribiwa utakapokuja, kuna watu sasa wanahubiri kwa wengine ambao watajikuta baada ya kuchunguza msimamo wanaoshikilia kwamba kuna mambo mengi ambayo hawawezi kutoa sababu za kuridhisha. Mpaka wamejaribiwa hivyo, hawakujua ujinga wao mkuu. Kuna nafsi mbili, kuna nafsi moja na ushupavu wa dini. Mtu anaenda mbele anahubiri, ngoja tanuru itakapokuja, atakapofikishwa mbele ya mahakama, utagundua kwamba hawajui lolote, hata usabatu wa shilingi 2 hawaujui.
Anaendelea kusema, na kuna wengi katika kanisa ambao wanachukulia kuwa ni jambo la kawaida kwamba wanafahamu kile wanachoamini, lakini hadi mabishano yanatokea hawajui udhaifu wao wenyewe. Ile misuguano inapotokea ndio nakuta kwamba kumbe walikuwa hawajui, na wakati mwingine haya mabishano ndio yanapelekea watu wengi kuchunguza. Wanapotengwa na wale wa imani kama hiyo na kulazimishwa kusimama peke yao na kuelezea imani yao, watashangaa kuona jinsi mawazo yao yamechanganyikiwa juu ya kile walichokuwa wamekubali kuwa ukweli. Mungu atawaamsha watu wake ikiwa njia zingine zitashindikana. Uzushi utakuja kati yao ambao utawabagua ukiwatenga makapi na ngano. Bwana anawaita wote wanaoamini neno lake kuamka kutoka usingizini. Nuru ya thamani imekuja inayofaa kwa wakati huu. Ni kweli ya Biblia inayoonyesha hatari zilizo mbele yetu. Nuru hii inapaswa kutuongoza kwenye uchunguzi wa bidii wa maandiko na kujifunza kwa kina zaidi misimamo tunayoshikilia. Mungu angetaka fani zote na misimamo yote ya ukweli ichunguzwe kwa kina na kwa kudumu, tukiwa na maombi na kufunga. Waumini hawatakiwi kutulia katika dhana na mawazo yasiyofafanuliwa vizuri ya kile kinafanyiza ukweli. Imani yao lazima iwe na msingi thabiti juu ya neno la Mungu, ili kwamba wakati wa kujaribiwa utakapowadia na wanaletwa mbele ya mabaraza kujibu juu ya imani yao, waweze kutoa sababu ya tumaini lililo ndani yao kwa upole na hofu. Anaendelea kusema, hamasisha, hamasisha, hamasisha. Mada tunazowasilisha kwa ulimwengu lazima ziwe kwetu ukweli ulio hai. Ni muhimu kwamba katika kutetea mafundisho tunayobeba kuwa kanuni za msingi za imani, tusijiruhusu kamwe kutumia hoja ambazo si sahihi kabisa. Hizi zinaweza kusaidia kumnyamazisha mpinzani, lakini haziheshimu ukweli. Tunapaswa kuwasilisha hoja sahihi ambazo hazitanyamazisha tu wapinzani wetu, lakini zitasababisha uchunguzi wa kina zaidi unaopelekea utafiti zaidi. Hata kama kumepata kuwepo maendeleo ya kiakili ya mwanadamu yaliyoje, asifikirie kwa kitambo kwamba hakuna haja ya kuchunguza maandiko kwa kina ili kupanuka katika nuru kuu zaidi. Kama watu tumeitwa binafsi kwa wanafunzi wa unabii, ni lazima tukeshe kwa bidii ili tuweze kutambua miale yoyote ya nuru ambayo Mungu ataileta kwetu sisi. Tunapaswa kupata miale ya kwanza ya ukweli, na kupitia kujifunza kwa maombi, nuru iliyo wazi zaidi inaweza kupatikana, ambayo inaweza kuletwa mbele ya wengine. Watu wa Mungu wanapokuwa wamestarehe na kuridhika na kuangaziwa kwao sasa, tunaweza kuwa na hakika kwamba yeye hatawapendelea. Ni mapenzi yake kwamba wawe wanasonga mbele daima kupokea nuru inayoongezeka na inayozidi kuangazia. Na wakati ule hasa alipokuwa akiandika alisema, mtazamo wa sasa wa kanisa haumpendezi Mungu. Kumekuja ndani yetu kujiamini ambako kumewaongoza wasione umuhimu wa ukweli zaidi na nuru kuu zaidi. Tunaishi wakati ambapo shetani anafanya kazi mkono wa kuume na wa kushoto, mbele na nyuma yetu, na bado kama watu tumesinzia. Mungu anapenda kuwa sauti itasikika ikiwaamsha watu wake kutenda kazi. Vema, kwa nini hatuko katika ufalme bado? Hatujafikia kiwango. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo Mungu anafanya jambo Ili kutuchochea, ili kutuamsha, na anawachochea watu kila mahali sasa, na ninatarajia kwamba ndani ya miezi michache ijayo na nje katika miaka michache ijayo tutaona mambo ya ajabu yakitokea kati ya watu wetu. Bwana hatuachi milele katika hali yetu ya Kilaodikia. Atafanya jambo la kutuamsha na tutashughulikia hilo leo. Anachokisema atakifanya, na kabla tu hatujaingia ndani, nina mbili au tatu zaidi hapa. Na tena nasema ninatoa hizi kwa faida ya watu ambao wanasikiliza kwa mara ya kwanza, na wengine wenu mnaweza kustahimili marudio, hayatakuletea madhara yoyote. Unapaswa kukariri kauli hizi hata hivyo. Hii moja iko katika Review and Herald Desemba 20, 1892, ambapo mjumbe wa Mungu anasema hakuna kisingizio kwa yeyote katika kuchukua msimamo kwamba hakuna ukweli zaidi wa kufunuliwa na kwamba ufafanuzi wetu wote wa maandiko hauna makosa. Tuna nuru yote. Wewe mwenye nuru yote ni Mungu. Hasemi kwamba una makosa, anasema tu kwamba tusifikirie kuwa hauwezi kuwa na makosa. Ukweli kwamba mafundisho fulani yameshikiliwa kuwa ya kweli kwa miaka mingi na watu wetu sio uthibitisho kwamba mawazo yetu hayatelezi. Hakuna fundisho la kweli litakalopoteza chochote kwa uchunguzi wa kina. Kila mmoja wetu lazima awe tayari kuboresha kutafakari kwetu. Misingi ya imani yetu, nguzo za ukweli wetu haitasonga kamwe, lakini kutakuwa na mafunuo mapya ya uelewa kuhusiana na misingi hii ambayo ningeweza kukusomea. Yatakuwa kutoka kwa ya zamani. Vitu vipya vitakuwa kutoka kwa vya zamani na kupanuka. Na anasema kwamba ikiwa tutashindwa kuendelea na ukweli unaokuwa na kupanuka, hatuna msingi katika ukweli, na hata ukweli wa zamani utafifia na kuwa hauna maana. Ninadhani anasema yeye anayeshindwa kuona mpya kwa dhahiri hana wa zamani. Ndiyo ninayo kauli hiyo, sijui kama naweza kuzuia mara moja. Nipe nusu dakika tu, labda niisome ili niipate vizuri. Christ's Object Lessons, ukurasa wa 128, ambapo mjumbe wa Mungu anasema Kristo katika mafundisho yake aliwasilisha kweli za zamani ambazo yeye mwenyewe alikuwa mwanzilishi wake, kweli ambazo alikuwa amesema kupitia wazee na manabii, lakini sasa aliwaangazia nuru mpya. Katika kila enzi kuna mwendelezo mpya wa ukweli, ujumbe wa Mungu kwa watu wa kizazi hicho, ujumbe wa Mungu kwa watu wa kizazi hicho. Na ninadhani nilikuonesha kwamba sasa sisi ni kizazi kipya, last generation theology, kutoka kwa waasisi wote wameshakufa sasa, hakuna aliye hai. Anasema kwamba kweli za zamani zote ni muhimu. Ukweli mpya haujitegemei kutoka kwa wazamani, lakini kufunuliwa kwake. Ni kadiri tu ukweli wa zamani unavyofahamika ndipo tunaweza kufahamu mpya. Lakini ni nuru inayong'aa katika ufunuo mpya wa ukweli ambao hutukuza ule wa zamani. Sasa unapata hii: yeyote anayekataa au kupuuza mpya, kwa kweli hana wa zamani. Kwake unapoteza nguvu zake muhimu na inakuwa namna isiyo na uhai. Na ana mwingine hapa. Ikiwa tutamweka Bwana mbele yetu daima, tukiruhusu mioyo yetu kutoka kwa shukrani na sifa kwake, tutakuwa na upya daima katika maisha yetu ya kidini.
Maombi yetu yatachukua mfumo wa mazungumzo na Mungu kama tunavyozungumza na rafiki. Atasema siri zake kwetu binafsi. Ushirika wa kibinafsi na Mungu ambamo anakufunulia mafumbo yake wewe binafsi. Mara nyingi kutakuja kwetu hisia tamu ya furaha ya uwepo wa Yesu. Mara nyingi mioyo yetu itawaka ndani yetu anapokaribia kuzungumza nasi kama alivyofanya na Henoko. Hata hivyo ulipata hali, lakini kuna mtu yeyote anaweza kurudia hali hiyo, kumweka Bwana mbele yetu daima? Ikiwa tutamweka Bwana mbele yetu daima, tutaruhusu mioyo yetu kutoka nje katika shukrani na sifa kwake. Kisha tutakuwa na upya endelevu katika maisha yetu ya kidini na mambo hayo yatatimizwa. Tunapokula mwili wa Kristo na kunywa damu yake, ishara ya uzima wa milele itapatikana katika huduma. Hakutakuwa na mfuko wa mawazo ya zamani yanayerudiwa mara kwa mara. Mahubiri yasiyo ya kawaida ya hovyo yatakoma. Kweli za zamani zitawasilishwa, lakini zitaonekana katika nuru mpya. Kutakuwa na mtazamo mpya wa ukweli, uwazi na uwezo ambao wote watauona. Wale walio na fursa ya kuketi chini ya huduma kama hiyo, ikiwa wanaweza kuguswa na ushawishi wa Roho Mtakatifu, watahisi uwezo wa kutia nguvu wa maisha mapya. Moto wa upendo wa Mungu utawashwa ndani yao. Nguvu zao za utambuzi zitahuishwa ili kuona uzuri wa ukuu wa ukweli. Vema, sitasoma zaidi ya hayo sasa hivi. Hiyo ilitoka katika Christ's Object Lessons, ni sura itwayo Mambo Mapya na ya Kale. Nimechagua tu sehemu zake chache. Unapaswa kusoma sura hiyo yote. Inaanza kwenye ukurasa wa 124. Lakini hapa lazima tu nirudie haya. Education ukurasa wa 171. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba haiwezekani kwa akili ya mwanadamu yeyote kufafanua hata ukweli mmoja au ahadi ya Biblia. Nashughulika na uungu, lakini hata hiyo sijaimaliza, na mpaka nakufa sitegemei kuimaliza, maana ni pana mno. Ukweli wowote wa Biblia hakuna mwanadamu hata mmoja anaweza kuelewa. Hata wale wanaoenda kusoma katika theological seminaries, anapata sijui PhD 2 3, hamna, huwezi kumaliza ukweli hata huu mmoja. Anasema hakuna hata mmoja wenu aliyeketi hapa katika chumba hiki ambaye anaweza kufafanua ukweli mmoja au ahadi ya Biblia. Sasa ikiwa ni hivyo na kwamba kuna zaidi kwa huo ukweli mahususi au ahadi, basi inawezekana sana kwamba utagundua kitu kimoja ndani na nitagundua kitu kingine tofauti. Je, hilo haliwezekani? Unaweza kukiona kwa njia moja na ninaweza kukiona kwa njia tofauti. Hii si sababu ya mabishano au ugomvi. Hii ni sababu ya ushirika na mahusiano na kujifunza kwa maombi, kwa sababu mambo hayo yote mawili yanaweza kuwa kweli na kwa kawaida ni kweli. Mabishano mengi tuliyo nayo juu ya mafundisho na ukweli yangeweza kufutwa kabisa kwenye ramani ikiwa tu tungekuwa na nia wazi. Kuna utata mwingi katika Biblia na katika roho ya unabii, mambo ambayo yanaonekana kukanganya, lakini kwa hakika hayakanganyi. Ni suala la kuweka macho yote mawili katika umakini. Pata taswira ile ile imewekwa katika ubongo. Unaona vitu vyote viwili kwa wakati mmoja na vinaungana, na unapata mtazamo wa kina wa jambo. Na kuna ufunguo ambao kila wakati huleta mawazo haya mawili pamoja. Kile ninachojaribu kutaja ni kwamba kwa sababu mtu fulani anatoa maoni ambayo Hujawahi kuyasikia hapo awali, sio sababu tu ya kuhitimisha kwamba lazima yawe makosa kwa sababu hayakubaliani na yako, wala sio sababu tu ya kufikiria kwamba lazima uwe umekosea. Wote wawili mnaweza kuwa sahihi. Tena tuangalie Christ's Object Lessons ukurasa 111, ambapo mjumbe wa Mungu anasema maneno yake, yani huyo ni Kristo, ni ukweli na yana umuhimu wa kina zaidi kuliko yanavyoonekana juu juu. Maneno yote ya Kristo yana thamani zaidi ya kuonekana kwake kwa kujifanya. Je, umeipata hiyo? Mambo ambayo Kristo anasema, unaweza kutafuta jambo la kina zaidi. Akili zilizohuishwa na Roho Mtakatifu zitatambua thamani ya maneno haya. Zitatambua vitu vya thamani vya kweli, ingawa hivi vinaweza kuwa hazina zilizozikwa. Moja zaidi hapa kutoka katika Review and Herald Oktoba 21, 1890, ambapo mjumbe wa Mungu anasema kusema kwamba kifungu kinamaanisha hivi tu wala si chochote zaidi, kwamba hupaswi kuhusisha maana yoyote pana zaidi ya maneno ya Kristo kuliko tulivyokwisha kuwa nayo hapo awali, ni kusema yale ambayo hayasukumwi na Roho wa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Kwa maneno mengine, ukisema kwamba kifungu fulani kinamaanisha hivi na ndivyo tu kinachomaanisha na si chochote kingine, huongei chini ya uvuvio wa Roho wa Mungu. Nilikusomea tu. Ukisema hivyo, unafunga uwezekano wa ukweli huo kupanuka. Na ukweli wa Mungu haujafungwa, uko wazi, unaendelea kujifunua daima. Hebu tubebe hilo moja katika akili. Na moja tu zaidi, ninaahidi kwamba hii ni ya mwisho. Baadhi yenu mnachoshwa na kusoma kwangu hizi. Hii inatoka katika God's Remnant Church ukurasa wa 20. Anasema wale wanaodhani kwamba kamwe hawatatakiwa kuacha maoni yaliyokumbatiwa, kamwe hawana muda wa kubadilisha maoni, watakatishwa tamaa. Kadiri ambavyo tunashikilia mawazo na maoni yetu wenyewe kwa kuendelea kuazimia, hatuwezi kuwa na umoja ambao Kristo aliomba kwa ajili yake. Hiyo inatumika kwa kila mtu. Sio siku nyingi zilizopita kwamba nililazimika kuacha moja ya maoni yangu ya zamani niliyopenda kwa sababu niligundua kitu ambacho kilifanya isiwezekane kabisa. Mfano, mwaka 2006 nilikuwa nasema kuna nafsi mbili tu. Baada ya confrontation na kuona ukweli nikasema hapana, kuna nafsi tatu. Na nikaenda mbali zaidi mpaka kujua kwamba nafsi ya tatu ilipatikana kutokana na kafara ya Kristo mbinguni. Anasema yanaweza kuwa na mvuto wote ulimwenguni, lakini pindi tukichunguza maandiko yakiwa hayaendani na mpangilio huo bora, tuyaache kwa muda. Chunguza andiko ukakuta kwamba haliendani, liache kwa muda. Usilani mara moja, bado inaweza kuwa sawa, huenda tu hatujaiona, lakini ngoja ipumzike kidogo, acha ichemke, saa itakapofika tutayajua. Leo tunataka kuingia ili kushughulika na mada hii kuhusu ujumbe wa Laodikia, uvuguvugu na kile ambacho Bwana atafanya ili kuanzisha mpira. Nitakusomea na unaweza kutaka kukifungua katika Biblia yako ili ujue kwamba kipo. Ni Ufunuo sura ya 3 na ujumbe wa Laodikia unaanzia mstari wa 14. Tutasoma tu aya 2 au 3 za kwanza, hivyo tu. Unajua Walaodikia ni nani au sio? Waadventista wa Sabato.
Roho ya unabii inatuambia kwamba ni sisi watu wa Mungu. Mungu anazungumza nasi sasa, basi tusikilize kile anachotuambia. Tuanze na mstari wa 14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Mstari wa 15, na yajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Sasa hiyo ni aya ya 15, na hiyo ndiyo sababu bado hatujaingia kwenye ufalme. Aya hiyo. Sasa Mungu atafanya jambo juu yake, naye anatuambia katika mstari wa 16 kile atakachokifanya. Hebu tusome mstari wa 16. Anasema, basi kwa kuwa una uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hilo ndilo atakalofanya. Hilo liko wazi sana, haliwezi kuwa wazi zaidi. Na unajua tunafanya nini? Tunasema sawa, anakwenda kututema, na tunapata wazo kwamba hiyo inamaanisha kuwa atatukataa. Lakini kama angetutema na kutukataa, basi kwa nini aendelee hadi mstari wa 17 na kutupa shauri fulani? Je, unaona jambo hilo? Je, angetukataa? Ninamaanisha, je, angetaka kutupa shauri fulani kama angetukataa? La, angetaka kutupa shauri fulani, sivyo? Ninamaanisha asingependa kutukataa, angetaka tuchukue shauri. Kwa hiyo tunasema sawa. Sasa basi, kama hatutachukua shauri, basi yeye atatukataa. Hiyo inaleta maana zaidi kwetu, sivyo? Kwa hiyo atatutema. Sawa, sikatai mtazamo huu wa kifungu hiki. Ninaukubali mtazamo huu. Huu ndio mtazamo ambao tumekuwa nao kwa miaka mingi. Lakini kwa sababu tu tumekuwa na maoni haya kwa miaka mingi, nimekusomea baadhi ya kauli sasa ambazo zinasema kwamba hiyo haimaanishi kwamba haimaanishi kitu kingine. Na kama ukisema hiyo ndiyo maana yake tu na si kitu kingine, hausemi yale ambayo yanaendeshwa na Roho wa Mungu. Sasa nimefungua njia ya kuleta mawazo mapya, sivyo? Na nimesoma uthibitisho, taa ya kijani kwenda mbele. Nitawaambia kwa uwazi kwamba nilitambua maana ya kifungu hiki muda mrefu kabla sijawahi kupata kauli hizo katika roho ya unabii. Na kwa miaka kadhaa sikusema mengi juu yake. Niliziacha kwenye rafu na kuzijadili na watu wachache. Lakini kwa kuwa sasa nina uthibitisho, naweza kusonga mbele kidogo na kushiriki nawe. Je, unajua kwamba sipati mahali popote katika Biblia yangu ambapo panasema kwamba watu wa Mungu wako kinywani mwake? Je, umepata mahali popote ambapo watu wa Mungu wako katika kinywa chake? Na anapojadiliana nao kwa sababu wana uvuguvugu, huwatema. Kwa kweli inamaanisha kuwatapika, kuwaondoa. Maji ya uvuguvugu, umewahi kujaribu kunywa maji ya uvuguvugu? Yanakutia kichefuchefu, sivyo? Yanakufanya utamani kutapika ili kuyaondoa. Vema, hivyo ndivyo watu wa Mungu walivyo. Wako vuguvugu. Amejadiliana nao. Hii ni tamathali ya usemi. Unaona, hatuko kinywani mwake kiuhalisia. Anatupa tu kielelezo cha jinsi anavyohisi kuhusu hilo. Anatamani tusingekuwa vuguvugu. Anatamani tungekuwa tofauti.
Kwa hiyo atatutapika tutoke katika kinywa chake. Sawa, hebu tuchimbe zaidi na tujue. Labda ikiwa Bwana ana kitu kinywani mwake ambacho angeweza kutapika. Unajua, kuna njia mbili za kutapika. Unaweza kutema kile kilicho kinywani mwako. Unajua, ukikuta kitu ni kichungu, unakitema, au unaweza kutemea kitu. Unaweza kutapika juu yake. Unaona? Sasa hawa hapa ni watu wa Mungu, hawako kinywani mwake. Na ikiwa atawatapika kutoka katika kinywa chake, itamlazimu kutapika kitu kilicho kinywani mwake juu ya watu wake. Unapata wazo? Sasa kidogo tu, muda kidogo tu. Je, unataka kugeukia Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 16 ili kujua ni nini kilicho katika kinywa cha Bwana zaidi ya ulimi wake? Wa kwanza kuipata, tuambie ni nini? Upanga wenye makali kuwili. Usio na makali? Aa, wenye makali sawa. Hebu tufungue Ufunuo 2:16. Hapa anatoa shauri fulani. Anasema tubu. Mstari wa 16 anasema basi tubu. Hili ni moja ya makanisa mengine. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Fungua Ufunuo 19 kama mstari wa 13. Unasema nini hapo? Mstari wa 13 anasema, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Mstari wa 15, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Mstari wa 21, na hao waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aketie juu ya farasi, upanga uliokuwa ukitoka kinywani mwake. Sasa kama ukitaka kujua upanga huo ni nini, unaweza kupata kutoka katika fungu ambalo tayari nimekupatia, au sio? Ni nini? Neno lake ndio upanga. Lakini ukitaka uthibitisho zaidi utaupata katika Yohana sura ya kwanza mistari ya kwanza hadi 4. Anazungumza kuhusu neno kuwa pamoja na Mungu na neno alikuwa Mungu. Anazungumza juu ya nini? Kristo. Kristo ni msemaji wa Mungu. Unaona? Lakini basi inaendelea hadi mstari wa 14 kusema ya kwamba neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo neno lililo hai ni Kristo. Waefeso 6:17, na hiyo inasema nini? Tuangalie mstari wa 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ni nini? Neno la Mungu. Sasa je, nimekupa vya kutosha kukushawishi kwamba kuna kitu kinywani mwa Bwana ambacho anaweza kufanya mambo? Kwa nini kusikiliza? Ilikuwa ni kwa neno la Bwana kwamba mbingu zilikuwa. Ilikuwa ni kwa neno la Bwana kwamba yeye anaenda kuharibu. Hicho ndicho alichosema hapo. Anaenda kupigana dhidi yake kwa upanga wa kinywa chake. Na ilisema kitu fulani kwamba mabaki waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya farasi. Upanga ulikuwa kinywani mwake, yaani ni neno lake. Vema, unapata kile Bwana atakachofanya hatimaye kwa watu wa Laodikia sasa, kwa sababu wao ni vuguvugu. Atafanya nini? Atawaletea ukweli wake. Ataleta upanga wake juu yao. Upanga wake. Je, ungependa kuusoma? Unaweza kumgeukia Ezekieli, nadhani ni sura ya 21. Kuna mambo mengi katika kitabu cha Ezekieli na Yeremia ambayo nina hakika yataenda kufunguka kwetu na katika siku hii.
Ezekiel sura ya 21 na kuhusu mstari wa 9 wakati huu. Kila mtu anayo. Nitaisoma na unaweza kuifuata. Nadhani tuanze mstari wa 8. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, tabiri useme, Bwana asema hivi, sema, upanga, upanga umenolewa, tena umesuguliwa, umeng'alishwa, Au unawaka kama umeme. Je, unajua ni nini kusuguliwa humaanisha? Kung'alishwa na kumetameta. Una aksi mwanga zaidi. Unaona, upanga wa Bwana unaaksi nuru zaidi. Je, unapata manufaa? Mstari wa 10, umenolewa. Je, Roho atafanya nini na upanga huu? Ndiyo, na anasema atakwenda kuukemea ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Sisi ni butu sana katika ufahamu wetu na kufasiri dhambi. Hatujioni wenyewe kama tulivyo kwa dhahiri. Roho wa Bwana atakuja na neno, upanga wake ili kupenya. Anasema katika Biblia kwamba unatenganisha kati ya nafsi na roho. Hiyo ni kweli. Kupenya kwa upanga utanolewa, na hivyo ndivyo anavyosema hapa. Unaona, upanga umenolewa ili ukate zaidi. Mungu hana budi kusafisha nyumba. Unaona, sisi ni vuguvugu, hatujafanikiwa. Hatuko tayari kufanya udhihirisho ambao Bwana anahitaji kabla hajafunga jambo hili. Anapaswa kudhihirisha kwamba watu wake wanaweza kushinda dhambi na kuishi sheria ya Mungu licha ya yote ambayo shetani anaweza kufanya ili kuwaondoa bila mwombezi, na tuko tayari kufanya hivyo. Na siku hii ya Bwana inatujia kwa kasi sana na hatuko tayari. Na nilikuwa na kauli kadhaa zilizotayarishwa na nilidhani ningesoma leo, lakini wakati hauruhusu usomaji huo wote wa kauli hizi zote, ikiwa nitasoma nyingi sana. Kwa hivyo nitakuambia tu, ninadhani kwa sasa unajua ninaposema kitu fulani ambacho nina jambo fulani nyuma yake. Na ikiwa utakuja kuhoji, nijulishe na nitajitahidi kukupa ushahidi. Nimeshutumiwa kuwa siko radhi kuomba radhi kidogo. Ninapaswa kuwa chanya zaidi, lakini nimezoea sana watu kukosoa ninachosema kwa sababu ni tofauti kidogo na kile walichofikiria, na hatupendi. Unajua, inaumiza kiburi chetu wakati mtu anataja jambo ambalo hatukufikiria hapo awali au jambo fulani inafanya kitu fulani, kwa sababu jambo la kwanza ambalo moyo wa asili hufanya ni kusema hapana, hasha, nyote mmekosea. Unaona? Kwa hivyo nimekuwa na tabia ya kuomba radhi kwa kauli ninazotoa wakati sitoi uthibitisho kwao. Samahani kwa hilo na nitajaribu kuboresha. Wengi wananiambia maneno yako ni magumu, hii elimu haipo, sijui mizimu. Si uniulize nikwambie nimetoa wapi? Upanga umenolewa, nao umeng'arishwa ili kufanya machinjo mabaya. Umeng'arishwa hata kumetameta. Je, tufanye sherehe? Unabeza fimbo ya mwanangu kama kila mti. Mstari wa 11, naye ameutoa uwe umeng'arishwa upate kushikwa. Upanga huu umenolewa, umeng'arishwa ili kutiwa mkononi mwa muuaji. Na tutaangalia hilo baadaye kidogo, lakini muuaji anaonekana katika Ezekiel sura ya 9.
Hiyo ndiyo sura ya kuweka muhuri. Ndiyo, ni hiyo, lakini tutaondoka kwa muda na kurudi kwake. Mstari wa 12, lia na kupiga yowe, e mwana wa binadamu. Upanga huu utakuwa juu ya nani? Je, unakumbuka kauli ya Laodikia? Anaenda kumtapika nani? Watu wake. Na ni kitu gani kilicho kinywani mwake ambacho atawatapika nacho? Upanga wake. Na upanga huu utakuja wapi? Juu ya watu wake. Kwa hivyo tuko kwenye barabara ile ile, sivyo? Kwa maana utakuwa juu ya watu wa kawaida, hasha, watu wangu. Utakuwa juu ya wakuu wote wa Israeli. Kwa hiyo hakuna mtu atakayeokoka. Watu wa kawaida na viongozi wote wataupata. Vitisho au hofu vinavyotokana na upanga, si ndio? Hofu inayotokana na upanga. Je, unakumbuka tamko lingine hapa katika Agano la Kale ambapo lilizungumzia kuhusu vitisho au hofu? Bora tuliangalie. Ninataka kuunganisha mambo haya ili upate picha. Yoeli sura ya 2. Sura hii inatuambia pia kile ambacho Mungu atafanya ili kuamsha watu wake. Yote ni kuhusu kitu kile kile. Kuna sura kadhaa katika Biblia ambazo zote zinahusu jambo lile lile, zikitoa mishazari tofauti. Tuanze mstari wa kwanza. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni kelele katika mlima wangu mtakatifu. Kwa nini inakubidi kufanya hivyo? Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa maana i karibu. Na ni siku ya aina gani? Inaendelea kukwambia mstari wa pili, siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza nene, kama asubuhi kuenea juu ya milima. Lakini katika wakati huo, katika siku hiyo ya kutisha, Mungu atakuwa na nini? Taifa kubwa na hodari. Nasikia jamani? Taifa kubwa na hodari, halijawahi kuwapo mfano wa hilo milele, wala halitakuwapo tena baada yao hata miaka ya vizazi vingi. Yani hawa ni watakatifu 144,000, jeshi la makomando. Sasa yeye atapiga kengele na wakazi wote wa dunia watetemeke. Hii ni siku ya kutisha, unaona. Lakini Mungu atafanya hivi ili kuleta watu wenye nguvu, sio watu hawa wababaishaji wa uvuguvugu, watu wanaoweza kusimama. Hilo ndilo atakalofanya. Naam, sitasoma sura nzima, ni sura ndefu sana. Chini katika mstari wa 11, na Bwana atatoa sauti yake mbele ya jeshi lake. Je, unaona upanga? Bwana atafanya nini? Anasema tamka sauti yake, na sauti yake ni nini? Neno lake. Na neno lake ni nini? Upanga wake. Unaipata? Bwana atatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, kwa maana kambi yake ni kubwa sana, kwa maana ni hodari atekelezaye neno lake. Kwa maana siku ya Bwana ni kuu na inatisha sana, naye ni nani awezaye kustahimili? Kisha anazungumza kuhusu kugeuza moyo wako kwa Bwana. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga. Kuna maeneo mengine katika Biblia yanayozungumza kuhusu kugeuza mioyo, kwa maana siku ya Bwana iliyokuu na ya kutisha inakuja. Yote yanaunganishwa. Mstari wa 13, lalueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira. Labda atakuja na kurudi na kutubu na kuacha baraka, hakika atafanya. Mstari wa 15, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, iteni kusanyiko kuu, furahini na kushangilia, kwa kuwa Bwana atafanya mambo makuu. Mstari wa 22, Msiogope enyi wanyama wa kondeni, kwa maana malisho ya nyikani yanachanua. Kwa maana mti huzaa matunda yake, mtini na mzabibu hutoa nguvu zake. Haya ndiyo matokeo. Unaona, matunda yanatoka, watu wa Mungu watatakaswa na kufanywa watakatifu. Malaki sura ya 3. Hili ni jambo jingine linaloshughulikia jambo lile lile. Je, atafanya nini ili kuifanikisha? Mstari wa 23, furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Kwa hivyo ni nini kitaendelea? Mvua ya masika. Huwezi kupata ufahamu wa kina wa neno la Mungu bila Roho, isipokuwa Bwana atawamiminia watu wake kipimo kingi cha Roho wake. Hawatafahamu neno lake zaidi ya vile walivyofahamu kwa miaka yote, na wataendelea kuwa vuguvugu. Je, Mungu atafanya nini ili kulichochea jambo hilo? Atawabatiza watu wake, si kwa maji, bali kwa nini? Kwa moto, mateso. Kabla ya hapo Roho, si ndio? Unabatizwa kwanza kwa Roho, baadaye unabatizwa kwa mateso. Kisha batizwa kwa Roho, maana yake umenyoka, wewe ni mtakatifu. Na kisha kuwa mtakatifu, shetani anaamsha moto, kila aina ya moto. Na kisha kwa nini? Kwa hiyo unabatizwa kwanza kwa Roho, kisha kwa moto. Na unataka kwenda mbele kidogo, mstari wa 28. Kwa hivyo tunapata picha. Mstari wa 28 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Umesoma hivyo. Nitamimina Roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Wana, hiyo inamaanisha nini? Wingi, zaidi ya moja. Na ni nini? Na mabinti, na huo ni wingi pia, sivyo? Hivyo kutakuwa na angalau wane, na wazee wenu na watoto. Wazee wenu wataota nini? Wataota ndoto. Vema, wamekuwa wakiota kwa muda mrefu. Hizi zitakuwa aina tofauti za ndoto, na vijana wako wataona, sio mtu bali watu. Kwa hivyo kutakuwa na angalau wawili. Unapata picha? Watakuwa wengi, ndiyo, kutakuwa na wengi. Namu sitasoma sehemu yake iliyobaki. Sasa inazungumza juu ya jua kutiwa giza na mengine yote katika sura hiyo. Na hapo tena tuna maana zinazojitokeza na hatuwezi kuchukua muda kuingia katika hayo yote. Lakini upanga ni afadhali kuacha na kushughulikia wakati mwingine ili nisifanyie kazi nusu. Ninachotaka kuleta leo ni shughuli hii kuhusu upanga unaokuja juu ya watu wa Mungu na hofu kwa sababu ya upanga. Mstari wa 12, utakuwa juu ya watu wangu, basi jipige paja. Sasa ninataka upate mstari wa 13. Kwa nini upanga unakuja juu ya watu wa Mungu? Sawa, unakuja. Ni mtihani. Umesikia kuhusu mpepeto unaokuja juu ya watu wa Mungu. Je, hujapata? Sasa ningeweza kuingia ndani na kukusomea kauli juu ya hilo pia. Nina nyingi ya hizo leo, lakini tunaweza kurudi kwenye hizo na kusoma baadhi ya kauli hizi baadaye. Tumefikiri katika mtazamo wa mtihani kwa mateso, na hiyo ni sahihi. Mateso yatakuja juu ya watu wa Mungu. Watakapotangaza kweli, mateso yataanza. Kwa nini hakuna mateso? Hawatangazi ukweli. Lakini ningependa utambue kwamba mtihani huu tunaozungumzia Ni mtihani unaotokana na neno la Bwana, upanga wake. Huu ni mtihani ambao utakuja juu ya watu wa Mungu ili kuwapima katika jambo ambalo ni la maana zaidi linalohusiana na sheria ya Mungu, kwa sababu anataka watu wake wafikie kiwango cha uadilifu wake. Na je, unajua kiwango chake cha uadilifu ni nini? Utii mkamilifu kwa sheria ya Mungu. Na unajua sheria ya Mungu ni nini? Upendo wa kujikana nafsi, self renouncing love, wengine kwanza. Hiyo ndiyo kanuni ya msingi ya sheria ya Mungu ambayo kila kitu kinajengwa juu yake. Tunapaswa kuja kwenye kanuni hii, lakini sikiliza, hatuwezi kuelewana bado. Achilia mbali na maadui zetu. Na Yesu akasema, umesikia jinsi inavyosemwa, unatakiwa kuwapenda marafiki zako, si ndio jamani? Hapana, ndugu zako. Lakini yeye anasema, lakini nawaambia wapendeni adui zenu. Na inaendelea kusema, basi ninyi iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Baba alitupenda sisi adui zake tulipokuwa tungali wenye dhambi. Ikiwa tutaakisi tabia yake kikamilifu, inatupasa kuwa na upendo ule ule wa kujikana nafsi kwa adui zetu, si kwa marafiki zetu pekee. Sasa huwezi kuona kwamba Mungu ilibidi kwanza aanze na watu wake mwenyewe ili waweze kupendana wao kwa wao. Je, unakumbuka sala ya mwisho ya Yesu? Wasiwasi wake wote ulikuwa kwa wafuasi hawa ambao hawakuwa na wazo lingine isipokuwa ni nani angekuwa mkuu zaidi katika ufalme wa mbinguni. Hayo ndiyo yote waliokuwa wakifikiria hata baada ya kufufuka kwake. Kwa hiyo Yesu alikuwa na maombi marefu pale. Nafikiri ilikuwa katika Yohana sura ya 17 ama mahali fulani mule ndani, kuhusu kupatana na ndugu yako. Nitakusomea kauli hivi punde kutoka katika Roho ya Unabii inayoisema kwa maneno mengi sana kwamba Bwana ataleta ukweli mpya kati ya watu wake ili kuwapima juu ya jambo hili. Na nimekusomea kauli za maandalizi, hivyo natumaini mtihani huo ukija kwako utakabiliana nao na kufaulu. Je, unanifuata? Upanga unaenda kunolewa na kung'arishwa, utaakisi mwanga zaidi. Upanga utaakisi mwanga zaidi. Na wakati nuru hiyo inapokujia, Roho wa ukweli anapokujia wewe binafsi moja kwa moja na kukufunulia siri hiyo wewe binafsi, kama nilivyoisoma, nawe unaniambia siri hiyo, nasema la, la, haikubaliana kile ninachokiona. Na tunaanza kudanganya na kubishana. Hivi karibuni tunapata joto chini ya kola, na unajua jinsi inavyoendelea. Sasa mtihani ni nini? Upendo wa kindugu. Ni kauli gani ya maandalizi niliyokusomea? Mtu anaiona kwa mtazamo huu na mwingine anaiona kutoka kwenye mtazamo mwingine. Usimshushe ndugu yako kwa sababu hakubaliani na unachosema. Anaweza kuwa na makosa, unaweza kuwa sahihi. Unaweza kuwa na uhakika kuwa uko sahihi na yeye kwa hakika kuwa amekosea. Na siku moja unaweza kumeza ulichosema. Lazima uwe tayari kukataa maoni yako ya kupendeza. Hivyo ndivyo anavyosema. Ikiwa wewe ni mnyenyekevu Ninaweza kukusomea kauli hizo zote na nimefanya hivyo awali. Ikiwa wewe ni mnyenyekevu, ikiwa umetubu, ni mnyoofu na unakuja kwenye neno la Mungu kwa moyo wazi na nia iliyo wazi, tayari kujifunza, ukitambua kwamba hujui mengi, atakufundisha, utajifunza. Sasa tukiwa kwenye hili, fungua Ezekieli sura ya 9 na utaona jambo hili la upanga linahusu nini hasa. Tuanze na mstari wa kwanza. Anasema, kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji. Unaweza kuniambia hao ni nani? Viongozi. Mji ni nini? Yerusalemu. Na Yerusalemu ni nini? Kanisa. Dada White anarejelea kifungu hiki hiki na kusema kwamba ni kanisa. Na ni akina nani walio na mamlaka juu ya kanisa? Viongozi. Kwa hiyo anawaita akiwavuta waje wale walio na mamlaka kukaribia, sivyo? Anataka usikivu wao, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Mstari wa pili, na tazama watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidao cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta, mwenye kidao cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji. Sasa hilo kanisa liko wapi? Kupitia katikati ya Yerusalemu. Naye atafanya nini? Naweka alama katika vipaji vya nyuso za watu wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo yote yanayofanywa kati yake. Dada White anatufafanulia, anasema hii ni picha ya kuwekwa muhuri kwa watu wa Mungu. Anasema pia kwamba kuwekwa muhuri ni kutulia katika ukweli. Sasa unapata uhusiano na upanga, silaha ya kufisha, silaha ya kuchinja, kutulia katika ukweli. Roho wa kweli atakuja katika mvua za masika kutuongoza katika kweli yote. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Hiyo ni kazi yake. Kumwagwa tele kunakuja. Roho wa kweli ndiye atakuongoza akutie kwenye kweli yote. Sasa kumwagwa kwa wingi kunakuja katika mvua za masika, na itawatayarisha watu kusimama katika pambano kuu la mwisho, na ni kuwalinda wasitende dhambi, ni kuigeuza mioyo yao. Tumepitia mambo haya yote, na sasa ni kuwaweka muhuri na kuweka muhuri, na inasema ya kwamba Roho Mtakatifu wanawekwa muhuri na Roho Mtakatifu wa ahadi. Ahadi ya Roho ajaye ndicho kitu kitakachowaweka muhuri. Na unapokuwa umetulia katika ukweli, hakuna kitu kinachoweza kukuyumbisha. Na hivyo ndivyo uwekaji muhuri ulivyo, ni kutulia katika ukweli. Sasa anazungumza juu ya alama, na Biblia inazungumza juu ya alama ambayo hakuna mtu anayeweza kuisoma isipokuwa malaika wa kuangamiza, naye atapita juu ya hiyo. Unaona, hakuna mtu mwingine anaweza kusema ikiwa umewekwa muhuri au la. Ni alama isiyoonekana. Sasa nasema hivyo kwa uangalifu, huwezi kuisoma alama, lakini mtihani unapowajia watu wa Mungu haitachukua muda mrefu sana mpaka iwe dhahiri ni nani aliyewekwa muhuri na ni nani ambaye hajawekwa muhuri. Hilo litakuwa dhahiri sana kwa wale wanaowekwa muhuri. Mmenisikia jamani? Na anasema hivyo kwa uwazi sana.
Anasema kwamba hatuhitaji kubishana kuhusu watakatifu 144,000 ni nani na kushindana. Nasikia kushindana sasa ni nani? Yani swala la watakatifu 144,000 hatuhitaji kufanya nini? Kuanza mashindano, sijui nini na nini. Hapana, tunatakiwa kufanya nini? Kuwa na uhakika kwamba wale walio, anasema kwamba hatuhitaji kubishana kuhusu watakatifu 144,000 ni nani na kushindana. Nasikia jamani, na kushindana juu ya hili. Anaendelea kusema watajua hilo kwa hakika hivi karibuni, wao ni nani. Watajua wale wanaosaka tiketi ya kuwa kati ya 144,000 hata sasa wameshaanza kujitambua. Hizi kweli zote nazo zileta hasa kwenye uungu na agano la milele, wanazifuatilia. Baada ya muda hivi vipande vyote vitawekwa pamoja na utaona nuru inakujia, kuna nguvu itakayokushukia, utajua kwamba hapa mi si wa dunia hii. Sema, ni nini kinaendelea katika kanisa wakati wa kuwekwa muhuri? Machukizo. Na watakatifu wanafanya nini kuhusu hilo? Kuugua na kulia. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanasihi, wanaomba, wamevunjika mioyo kwa kile kinachofanyika. Ikiwa Roho wa ukweli atakuja kutuongoza katika ukweli wote, je, kila mmoja hapaswi kuuona ukweli huo katika njia ile ile au sote tutauona kwa njia tofauti? Wale waliowekwa muhuri, mioyo yao itaunganishwa kikamilifu, wataona kitu kile kile. Vema, kweli za msingi kabisa, wote wataona kile kile. Kunaweza kuwa na ukweli wa pembeni ambao wanauona tofauti, na hakuna uhalifu katika hilo. Ninamaanisha sote tuna akili tofauti, uzoefu tofauti na kazi tofauti. Kwa hiyo tutaona vitu tofauti katika maandalizi ya kufanya kazi hizo. Lakini unajua kile ambacho ukweli wa kuwekwa muhuri ni nini, sivyo? Sabato. Ndiyo, na inasema kwamba tutatoka hadharani na kutangaza Sabato kwa ukamilifu zaidi. Kumbuka hili, kwa ukamilifu zaidi. Sasa hiyo inaweza kumaanisha kwa upana zaidi, na inafanya hivyo, lakini inaweza pia kumaanisha kwa kina zaidi. Je, unafahamu? Tutafahamu Sabato kwa maana ya ndani zaidi. Sabato ina maana kubwa zaidi, maana ya kina, na huo ndio ukweli wa kufunga. Wale wanaoheshimu sheria ya Mungu na Sabato yake watawekwa muhuri. Sasa basi, inaendelea kusema kwamba wale watu wengine waliambia wapitie baada ya huyu malaika anayeweka muhuri, piteni katikati yake mjini, mkapige, jicho lenu lisiachilie wala msiwe na huruma. Mstari wa 6, waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni wapi? Katika patakatifu pangu, yaani katika kitovu kabisa cha kazi pale General Conference ndio pangu unaanza kushushwa. Naam, sidhani kama tunahitaji kusoma zaidi ya hayo. Umepata kiini chake. Ikiwa unataka kutoa maoni juu ya hilo, unaweza kuipata katika maandishi ya Dada White Early Writings. Juu ya watakatifu 144,000 inasema, ni nani atakayefanyiza watakatifu 144,000? Wale ambao ni wateule wa Mungu watajua kwa muda mfupi bila swali. Gombo la 7A SDA Bible Commentary kurasa wa 978.
Kauli nyingine ambayo ndugu Johnson alinukuu kuhusu kuwekwa muhuri ni hii, inasema mara tu, na hii inapatikana katika gombo la 4 la SDA Bible Commentary kurasa wa 1161. Anasema mara tu watu wa Mungu wanapowekwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, sio muhuri au alama inayoweza kuonekana, lakini kutulia katika ukweli kiakili na pia kiroho, ili wasiweze kusukumwa au kuyumbishwa. Mara tu watu wa Mungu watakapowekwa muhuri na kutayarishwa kwa ajili ya mpepeto au mtikisiko utakuja. Unapata hiyo? Mara tu tunapoandaliwa unakuja. Ni nini kinachozuia? Hatujajiandaa. Je, Mungu atafanya nini ili kututayarisha? Atatuletea upanga huo ambayo ni sawa na kumwaga roho wakati wa mvua za masika. Ndiyo, ni hivyo. Je, kuwekwa muhuri kunakuja kwanza, hatimaye inaingiliana. Na maanisha watu wengine wanatiwa muhuri mbele ya wengine. Anaendelea kusema kuwa katika siku yake kweli tayari umeanza. Bila shaka kuna viwango tofauti vya kuwekwa muhuri pia. Watu waliwekwa muhuri kote katika historia ya kanisa, lakini hii ni aina maalum ya kuwekwa muhuri. Watu hawa hawana budi kusimama bila mpatanishi. Unaona, itakuwa ni kutulia kwa kina sana katika ukweli. Sasa naweza kusoma ni nini kinachosababisha mpepeto kutoka kwenye Early Writings ukurasa wa 270. Nitasoma tu sehemu ya hii. Asema, naliuliza maana ya mpepeto niliyokuwa nimeuona na nikaonyesha kwamba ungesababishwa na ushuhuda yakinifu usiopinda ambao umetolewa na shahidi mwaminifu kwa Walaodikia. Huu utakuwa na matokeo yake kwa moyo wa mpokeaji na utamwongoza yeye kuinua kiwango na kutoa ukweli yakinifu. Wengine hawatafuata ushuhuda huu yakinifu, watainuka kinyume chake, na hili ndilo litasababisha mpepeto kati ya watu wa Mungu. Je, umeona mpepeto ulipo au mtikisiko, shaking, miongoni mwa nani? Miongoni mwa watu wa Mungu. Ni nini kitausababisha? Ushuhuda yakinifu wa shahidi mwaminifu kwa Walaodikia. Ni nani shahidi mwaminifu kwa Walaodikia? Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Roho ya unabii. Ni nini kitakachosababisha mpepeto? Roho ya unabii. Tutaendelea na sehemu ya pili kesho. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa wa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, Kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa wa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista. Kitabu hiki ni shilingi 5,000. Kama unachukua vingi kwa bei ya jumla 2,500. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. 1844 mpaka leo kanisa bado limesimama au limetoka kwenye mstari. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Kinaelezea juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine na uungu, shilingi 8,000. Vile vile kuna vitabu viwili. Cha kwanza kinasema mbingu zilishuka chini, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, kurasa 700. Cha pili ni uungu, kurasa 700. Kinafafanua nadharia za kishetani kama kusema kwamba kuna nafsi moja, si kuna nafsi mbili, utatu mtakatifu, Mungu wa tatu, uungu utatu, na kuziweka wazi kwamba hizo zote ni kafara zisizokuwa na damu. Uungu wa kweli una nafsi tatu kituo, na kwamba nafsi ya tatu ilipatikana kutokana na kafara aliyoifanya katika hema takatifu ya mbinguni ya kupata ubinadamu wa Kristo. Na hivyo vitabu kila kimoja kitauzwa shilingi 21,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya shilingi 12,000 kwa ajili ya uinjilisti. Juu ya mwamba huu kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu shilingi 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato shilingi 16,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, April 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti za shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa tumalizie sehemu ya pili ya somo letu. Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, Kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru ya kwamba umetufundisha kwamba upanga ni neno lako. Neno lako hilo ndio linaweza kutofautisha makosa na ukweli. Ndio linaweza kupambanua, kubainisha yaliyo ya kweli na yaliyo ya uongo. Tunapokula meza ya Bwana ni kielelezo tu kwamba tunakula mwili wako, tunakula neno lako. Hebu neno lako likaweza kutubadilisha ili kwa kupokea hivi vipande tofauti tuweze kutulia katika ukweli. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.